Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi kupitia njia ya wema waliotangulia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tunaendelea katika swala zima la kutoa fawaid ambazo zinahusiana na manhaj as-salaf katika malzama yetu al-mukhtasar al-mufid fi tawdihi al-manhaj as-salafi. Tupo katika kuelezea adilla ambazo zinawajibisha kuifata manhaj as-salafi. Darasa iliyopita tulielezea dalili ya kwanza, na leo biidhnillahi azza wa jalla tunaelezea ad-dalilu athani. Ad-dalilu athani fi tawdih wa bayan al-manhaj as-salafi au fi wujubi tamassuk bil manhaj as-salafi. Dalili ya pili ambayo inaweka wazi wajibu wa kufuata almanhaj as-salafi huwa anna as-sahabata kanu yujibuna ghayrahum bifahmi ad-din bifahmihim. Masahaba walikuwa wakiwawajibisha watu wasiokuwa masahaba kwamba ni lazima wafate dini kwa ufahamu wao. Masahaba walikuwa wanawajibisha watu kwamba ni lazima kila asiyekuwa sahaba aifahamu dini kupitia ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu lamma naqasha al-khawarij, alipowanakishi makhawarij pale ambapo makhawarij walitoka katika utiifu wa Amir al-Mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakabebelea silaha wakaenda mapolini. Abdullah ibn Abbas aliwafuata hao makhawarij kwa lengo la kuwapa nasaha, akawaambia: ataitukum min indi ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam almuhajirin wal ansar, nimekujieni kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi, nimekujieni kutoka kwa masahabu wa Mtume sallallahu alayhi wasallama muhajirin na ansar. Wa min indi ibni ammi nabii sallallahu alayhi wasallam wa sihrihi, na kutoka kwa mtoto wa ammi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ni mkwe wake. Hao ambao nimetoka kwao nikaja kwenu kwa lengo la kupeni nasaha. Alaihim nuzila alquran, alaihim nuzila alquran, kwa wao ndio imeteremka Qur'ani. Iliteremka Qur'ani hali ya kuwa wanaishuhudia, wanaiona. Iliteremka Qur'ani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamuona Mtume, Qur'ani inateremka kwake.
Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomesha hiyo Qur'an, wakaijua Qur'ani ukweli wa kuijua. Walaysa fahum a'lam bitawilihi minkum, wao wanaijua Qur'ani vizuri mno kuliko nyinyi mnavyoijua. Walaysa fikum minhum ahadun, hakuna yoyote katika hao masahaba mmoja katika nyinyi. Yaani nyinyi mkitazamana hamumkuti mtu yoyote katika masahaba. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu baada ya kuambia maneno haya, kweli wao walitazamana wakaangaliana, wakakuta kwamba hakuna yoyote katika wao sahaba yoyote miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana akamwambia faqad dhalaltum, kwa hiyo nyinyi mmepotea. Hii kisa kwa urefu wake amekipokea al-Imam an-Nasa'i rahimahullah katika As-Sunan al-Kubra. Al-ma'na, maana ya maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma ni kana kwamba anawaambia hivi, anna al-fahma alladhi fahimtumuhu, kwamba ufahamu ambao mmeufahamu wa dini, ufahamu ambao mmeufahamu wa dini, la yujadu min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam fahima bidhalik, hakuna yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye amefahamu ufahamu huu. Yani huu ufahamu uliokuwa nao, hakuna yeyote katika masahaba wa Mtume ambaye amefahamu ufahamu huu, na nyinyi mnatakiwa mfahamu ufahamu wa masahaba. Wa hadha dalilun ala dalalatikum, na hii ni dalili juu ya upotevu wenu kama nyinyi mmepotea. Qala Shafi'i rahimahullah, anasema Imamu Shafi'i Allah mrehemu, juu ya uwajibu wa sisi kufata ufahamu wa masahaba na kufata mwenendo na maelekezo na mafundisho na miongozo ya masahaba, anasema waqad athna Allahu tabarak wa taala ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika kabisa amesifia Allah tabarak wa taala masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah kawasifia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fil Qur'ani wat Taurat wal Injil, amewasifia katika Qur'an na Taurat na Injili. Wasabaqa lahum ala lisani rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-fadli ma laysa li ahadin ba'dahu, na ikatangulia wao maswahaba kusifiwa kupitia katika ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika fadhila yale ambayo hayapatikani kwa wasiokuwa wao waliokuja baada yao. Farahimahumullah, Allah akawarehemu masahaba, wahannaahum bima atahum min dhalik, Allah akawapongeza kwa yale ambayo amewapatia katika hilo. Bibulughi a'la manazili siddiqin, kwa kufika juu ya sehemu ya juu, kwa kufika pahala pa juu, wakawa wamefikika katika manzila ya wakweli na mashahidi na watu wema, na wao masahaba wakawa ni katika hao, wakawa ni as-siddiqin, wakawa ni ashuhada, wakawa ni as-salihin. Hawa masahaba, anasema Imamu Shafi'i rahimahullah, hum addau ilaina sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wao masahaba wametutekelezea, wametuletea sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Washahaduhu walwahyu yanzilu alaihim, na wakazishuhudia zile sunna, bali wakamshuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa wahai unateremka kwake. Faalimu ma arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakayajua yote ambayo aliyataka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule muradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaujua na maksudio yake, amman wa khasa, yani maksudio ya Mtume yanayoenea kwa watu wote na kwa mambo yote wakayajua, na yale ambayo yanafupilizika kwa baadhi ya watu na kwa baadhi ya mambo wakayajua. Wa azman wa irshadan, lakini pia wakajua maksudio ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakajua muradi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa irshadan, na wakajua mawaidha yake, wakayaelewa miongozo yake, maelekezo yake wakayajua. Lakini si hivyo tu, waarafu min sunnatihi ma arafna, wao masahaba walijua katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yale ambayo tumeyajua, wajahilna, na yale ambayo hatukuyajua. Yale walioyajua, yale tunayoyajua sisi wanayajua wao, na yale tusiyoyajua pia wao wanayajua. Tunayoyajua wanayajua, na tusiyoyajua wao wanayajua, wana ilmu nayo. Fahum fawqana, na wao masahaba wako juu yetu, wako juu sana. Fi kulli ilmin wa ijtihadin, wako juu yetu kwa kila elimu na kwa kila jitihada. Ijtihada katika ibada, ijtihada katika ilmu, ijtihada katika khairi, kila khairi. Hakuna khairi yoyote isipokuwa utakuta masahaba wako juu yetu. Wa wara'i, pia si hivyo tu, wana jitihada wako juu yetu katika kulazimiana na uchamungu na ibada na kuachana na maovu na kuachana na madhambi. Wa aqlin, na wako juu yetu katika akili. Wa amrin istudrika bihi ilmun wastumbita bihi, lakini si hivyo tu, wao wako juu yetu katika jambo ambalo mtu anaweza akakosolewa katika elimu, wastumbita bihi, na inawezekana ikachukuliwa faida katika jambo hilo. Wao wana uwezo mkubwa na wako juu yetu hao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa arauhum lana ahmad, na rai zao kwetu sisi zinafaa zaidi, ni njema mno. Rai zao kwetu sisi ambazo wanatupa ni ahmad, ni bora kwetu sisi, wa aula bina, na ni bora kwetu sisi, min araina indana li anfusina, kuliko rai zetu sisi kwa ajili ya nafsi zetu. Zile rai za masahaba kwa ajili yetu sisi ni bora kuliko rai zetu kwa ajili ya nafsi zetu. Kwa hiyo sisi kufuata rai za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya nafsi zetu ni bora kuliko kufuata rai zetu kwa ajili ya nafsi zetu. Hii athar ameipokea Imam al-Baihaqi katika kitabu chake Manaqibu Ash-Shafi'i. Kwa hiyo hii ni dalili na nyinginezo kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafata sisi, kuwafata masahaba kwa ajili ya nafsi zetu ni bora kuliko kufuata rai zetu kwa ajili ya nafsi zetu. Bali wao masahaba wakituamrisha kwamba sisi ni lazima tufate ufahamu wao na miongozo yao juu ya kuifahamu dini ya Allah tabaraka wa taala wa taqaddasa wa tamajjad. Ad-dalilu thalith, dalili ya tatu juu ya uwajibu wa kufuata manhaj As-Salafi. Qala Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah, anasema Umar ibn Abd al-Aziz Allah mrehemu, sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ulatu al-amri ba'dahu sunana, ameweka Mtume sallallahu alayhi wasallam na viongozi baada yake sunna. Mtume sallallahu alayhi wasallam ana sunna zake na maswahaba wana sunna. Al-akhdhu biha tasdiqu likitabillahi azza wa jalla, kushikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kusadikisha kitabu cha Allah azza wa jalla. Wastikmalun li ta'ati Allah, na ni kutaka kukamilisha, bali ndio kukamilisha kwenyewe utiifu wa Allah, ni ukamilifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa quwwatan ala dinillah, na ni nguvu juu ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale ambapo utashikamana na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kukisadikisha kitabu cha Allah na kukamilisha utiifu wa Allah, na ni nguvu katika dini ya Allah. Man amila biha muhtadiyan biha hudi, mwenye kuzifanyia kazi sunna za Bwana Mtume na masahaba zake akiwa anataka aongoke, akawa anataka uongofu kupitia sunna za Bwana Mtume na masahaba, basi ataongoka. Kama unataka uongofu, pitia katika sunna za Mtume na sunna za masahaba. Waman istansara biha mansurun, na mwenye kutaka nusra kupitia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atanusuriwa. Waman khalafaha, lakini yule ambaye atakengeuka akaziacha sunna za Mtume na masahaba zake, ittaba ghaira sabili almu'minin, atakuwa amefata kinyume cha njia za waumini. Ambapo unapokuwa unataja waumini moja kwa moja wanaingia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wao ndio waumini wa mwanzo wa kumwamini Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Kwa hiyo wewe utakuwa umeachana na njia ya waumini. Wallahu Allahu ma tawalla, na yule atakayeacha njia ya masahaba Allah atamwelekeza huko huko alikoelekea. Haya ameyataja, hii riwaya ameipokea au athar ameipokea al-Imam Abdullah ibn al-Imam Ahmad katika kitabu chake As-Sunnah. Kwa hiyo mwenye kuacha mwenendo wa masahaba na as-salafu salih atakuwa ameacha njia ya waumini na Allah atamuelekeza huko huko alikoelekea. Naam, man khalafa hadiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuacha mwenendo wa masahaba, mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa hadiya ashabi, na mwenendo wa masahaba wake, wallahu Allahu ma tawalla, Allah atamwelekeza huko huko alikoelekea. Qala Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa man yushaqiqir rasul, na yule mwenye kumwasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kuwa amebainikiwa na uongofu, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya masahaba, nuwallihi ma tawalla, Tutamuelekeza huko huko alikoelekea katika upotevu. Wa nuslihi jahannam, si hivyo tu, akhira tutamuingiza katika moto wa jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni mafikio mabaya. Kwa hiyo katika kufata sunna za mtume na sunna za masahaba zake, ndani yake kuna kuongoka, lakini ndani yake kuna kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ad-dalilu ar-rabi', dalili ya nne juu ya uwajibu wa kufuata al-manhaj as-salafi. Wa qala ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa mtaamini kama vile ambavyo, ikiwa mtaamini kama ambavyo wameamini, ikiwa wataamini kama ambavyo, ikiwa wataamini kama mlivyoamini nyinyi masahaba, fa in amanu bimithli ma amantum bih, ikiwa hao Mayahudi na Manaswara na wale wote ambao hawajaingia katika Uislamu wataamini kama mlivyoamini nyinyi, wataamini mithili ya vile mlivyoamini mimi nyinyi, fakana imanuhum ka imanikum, zikawa imani zenu, zikawa imani zao ni kama imani zenu. Fa asbahu mithlakum fil iman, wakawa kama nyinyi katika imani, wakaamini kama mlivyoamini nyinyi. Faqad ihtadaw, kwa hakika wameongoka. Wa in tawallaw, na ikiwa watakengeuka wakawa hawajaamini kabisa, au zikawa imani zao sio kama imani zenu, fa innama hum fi shiqaq, hakika wao watakuwa katika uasi, watakuwa wamemwasi Allah, watakuwa wamemwasi ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Madamu hawajaamini kabisa au wakaamini lakini imani zao sio kama imani zenu, fa innama hum fi shiqaq, wao watakuwa katika uasi na watakuwa katika dhambi. Fasayakfikahumullah, kwa hakika kabisa Allah subhanahu wa ta'ala atakutoshelezeni wewe mtume na masahaba zako. Wa huwa as-sami'ul alim, na yeye Allah ni mwingi wa kusikia, ni mwingi wa ilmu. Ya'lam ma dhahara wa ma khafa, yeye anajua yale ya wazi na yale yaliyojificha, yote hayo anayajua Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hayo yote Allah atamlipa kila mmoja kutokana na matendo yake. Wale waliokataa kufuata dini yako, kufuata mwongozo wa mtume na masahaba, pia na wao watalipwa, watalipwa kwa sababu ya uasi wao. Na wale watakaofuata mwenendo wenu masahaba, mwenendo wa mtume na masahaba, watakuwa katika khairi kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala hatowaacha. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi I'lam al-Muwaqqi'in, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake I'lam al-Muwaqqi'in, annahu, kama mambo yalivyo na si vinginevyo, lam yasalu ahlul ilmi, hawakuacha kuwa ni wenye kuendelea ahlul ilmi fi kulli asrin wa misrin, fi kulli asrin wa misrin, katika kila zama na katika kila miji na nchi, yahtajuna Bima hadha sabiluhu, walikuwa wakifanya hoja kwa yale ambayo haya ndiyo njia yake. Yapi hayo ambayo walikuwa wanafanya hoja? Min fatawa sahaba, walikuwa wanafanya hoja fatwa za masahaba, wa aqwalihim, na maneno yao masahaba. Wakitaka kulijua jambo la dini, wao ahlul ilmi tangu zama hizo wakitaka kuijua dini wanaijua kwa Qur'ani na Sunna na kupitia fatawa za masahaba na maneno ya masahaba. Wala yunkiruhu munkirun minhum, na wala hakuna yeyote katika mwanachuoni ambaye alitokea akawakemea wanachuoni wenzake kwa sababu ya kufanya hoja maneno na fatawa za masahaba, kuonyesha kwamba jambo hili ni nini? Ni al-ijma', kwamba jambo hilo ni makubaliano ya wanachuoni juu ya uwajibu wa kuchukua dini kupitia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anaendelea Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa tatanifu ulama shahidatun bidhalik, na vitabu vya maulama vinashuhudia juu ya hilo. Wa munadharatuhum natiqatun bih, na ile midaharo yao na mijadala yao inalitemka hilo. Mijadala, ukiangalia ile mijadala iliyonukuliwa ya masahaba inanukuu kwamba mtu alikuwa anaita hoja kauli ya sahaba, anaita hoja fatawa ya sahaba, na yule anayejadiliana naye anakubali, yule ambaye anajadiliana naye anakubali kwamba ni kweli kabisa, anaikubali kuwa hiyo ni hoja. Kana al-amru dhalika kadhalika ayuha al-ahibba. Ametaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake Iddata Adilla, ametaja dalili nyingi kwenye kitabu chake Ilamul Muwaqqi'in ar-Rabbil Alamin. Ametaja dalili juu ya uwajibu wa kufuata manhaj as-salafi. Miongoni mwa adilla alizozitaja ni hii dalili yetu ya tano, tunasema ad-dalilu al-khamis, dalili ya tano kwenye malzama yetu. Lakini pia hii dalili ameitaja Ibn al-Qayyim rahimahullah kwenye Ilamul Muwaqqi'in juu ya uwajibu wa kufuata al-manhaj as-salafi. Qawluhu ta'ala, qawli Allah subhanahu wa ta'ala, wattabi' sabila man anaba ilayhi, ifuate njia ya wale wenye kurudi kwetu. Wattabi' sabila man anaba ilayhi, ifuate njia ya wale wenye kurejea kwetu. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa kullu min as-sahabati munibun ila Allah, kila mtu katika masahaba ni mwenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sahaba yoyote alirejea kwa Allah, kwa sababu masahaba walikuwa katika shirki kabla ya kumwamini mtume, walikuwa katika shirki, alaysa kadhalikum, walikuwa katika shirki. Alipokuja mtume akalingania dini, wakaacha shirki na maasi makubwa na madogo, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuifuata tauhidi na sunna na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hawa maswahaba tunasema kwamba wao ni munibuna ila Allah, ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wao mtume alipolingania wakaacha maasiya, wakaacha shirki, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaufuata Uislamu. Kwa hiyo masahaba wote ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayajibu ittiba'u sabilihim, ni wajibu kufata njia yao, ni wajibu kufuata njia yao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa aqwaluhu wa i'tiqadatuhu, Na kauli zao masahaba na itikadi zao masahaba, min akbar sabili, ni katika njia kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni katika njia kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wadalilu ala annahum munibuna ila Allah, na dalili ya kama masahaba wao walikuwa ni wenye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah ta'ala hadahum. Allahu akbar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwaongoza masahaba. Allah aliwaongoza masahaba, hadahu min ashirki ila tauhid, Allah aliwaongoza kutokana na shirki kuelekea katika tauhid. Hadahum min almaasi ila taa, aliwaongoza kutoka katika maasi kuelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hadahum, Allah aliwaongoza masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam min ashirki ila tauhid wa min al-kufr ila tauhid. Allah akawaongoza akawaelekeza katika kumtii Allah, akawaongoza katika kumtaja Allah, akawatoa katika upotevu wa jahilia, akawaelekeza katika kheri na uongofu wa Uislamu aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Allah akasema kuhusiana na masahaba na wale ambao amewaongoza katika njia yake, wayahdi ilayhi mayunibe, na Allah anawaongoza watu katika njia yake wale wanaorejea kwake. Allah anaongoza wale ambao wamerejea kwake, anawaongoza katika njia yake. Hao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah aliposema wattabi' sabila man anaba ilayhi, fuata njia ya yule ambaye amerejea kwangu. Fakullu sahabati munibun ila Allah, kila sahaba ni mwenye kurejea kwa Allah. Lianna Allah azza wa jalla hadahum, kwa sababu Allah aliwaongoza masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa inayofuatia insha Allah tabaraka wa taala tutasoma kuanzia ad-dalilu sadis fi wujubi ittiba'i al-manhaj as-salafi, dalili ya sita juu ya uwajibu wa kufuata al-manhaj as-salafi. Naktafi bihadha al-qadar wa sallallahu wa sallam wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Unafuatilia channel ya Al Muzani Online TV. Ungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, ifahamu manhaji salafi, kupitia njia ya wema waliotangulia.